Wapendwa wana wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, anayetutetea nyakati zote na majira yote, na zaidi ameendelea kuwa Mungu wetu. Hata kama tulipita kwenye magumu, bado alituvusha katika maeneo fulani fulani. Hata kama adui alitaka kutuletea changamoto, lakini ashukuriwe Mungu aliye sirini, anayeona maisha yako, anaona jinsi unavyoishi, anaona jinsi unavyokaa kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, sitakuwa kama nilivyo, nitabarikiwa tena. Sema, jinsi nilivyo leo sitakuwa hivi kesho, nitakuwa na baraka nyingine kwa jina la Yesu.
Jinsi nilivyo sitakuwa hivi, nitakuwa na baraka kwa jina la Yesu.
Nimeleta habari njema ya ufalme wa mbinguni. Nimetumwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kuleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Kazi ya Mungu inasonga mbele, kanisa linaendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri, na tujue kwamba tuna competition na ufalme mwingine wa giza, lakini Biblia inatuambia kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tafuta jina la Yesu Kristo, ndio mtaji wako, ndio uzima wa kwako, wala usiwe na mashaka. Maisha yetu ya kesho yanatusubiria.
Amen.
Biblia inatueleza waziwazi kwamba kisha nikaona nchi mpya na mbingu mpya, tazama mambo ya kale yamekwisha kupita. Ukiona huduma hizi na makanisa haya, si kwa ajili ya kukusanya sadaka, si kwa ajili ya watu kukaa na kuabudu na kuonyesha mavazi yao na kupita mbele kutoa sadaka na magauni mazuri na masuti mazuri. Hayo ni mavazi tu, lakini lengo kubwa ni watu kwenda mbinguni.
Amen.
Lengo kubwa la kanisa na huduma kama hizi ni kuwafanya watu wakumbuke safari ya kuelekea mbinguni.
Amen.
Wengine kwenye huduma wamefanya Jumapili za kukusanya sadaka na kuhesabu sadaka na kuingiza kipato. Sio lengo la kanisa wala sio lengo la Mungu aliye hai. Alikuja kwa lengo moja, kuokoa na kuponya.
Amen.
Ndio maana Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Anazungumza kwa habari ya wokovu. Hazungumzi kwa ajili ya makongamano ya upako fulani, anazungumza kwa habari ya upako wa kwenda mbinguni. Asiyejua kufa atazame kaburi. Walienda wapi? Wengine walikuwa ni matajiri, walikuwa na vyeo vikubwa, walikuwa na heshima. Heshima yao iliishia kaburini, wakawa mchanga. Na hata kama ukilisemesha ile kaburi alikusaidia ni mifupa tu. Mwanadamu ana jeuri ndogo sana. Mungu akikupa neema ya kusimama kwenye kusudi lake, simama sawa sawa.
Amen. Amen.
Leo tuna ujumbe unaosema kwamba kuwathamini watu wote na kuwahurumia. Kuwathamini watu wote na kuwahurumia, matendo ya huruma. Kuwathamini watu wote na kuwahurumia, mabano matendo ya huruma. Tutaona neno hili katika kitabu cha Luka ile sura ya 16, Luka 16 ule mstari wa 19 mpaka ule wa 31. Luka ile sura ya 16 na ule mstari wa 19 mpaka 31. Nitasoma neno la Mungu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa langoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. 23. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. 24. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. 26. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwetu wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Tajiri anaanza kujuta. 29. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufua katika wafu. Neno hili ni kubwa sana. Kama umenielewa wakati nasoma, tunaona tajiri mmoja, tajiri mjinga aliyokuwa na utajiri mwingi sana. Biblia inatueleza kwamba alikula kwa anasa, alikuwa na fedha, lakini kumbuka Lazaro alikuwa anakaa getini. Yule tajiri akimaliza kula yale makombo, si yaliyobaki kwenye sahani, yaliyodondoka chini, ndio Lazaro anafyagiwa, analetewa au anaokota, anaanza kula makombo, kwa sababu yeye ni maskini, hawezi kukaa meza moja na tajiri, na kwa sababu yeye ni mtu duni, hawezi kukaa na tajiri. Biblia inatueleza Lazaro alikuwa na vidonda vimeoza, hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumpeleka hospitali akafanyiwe dressing, akaoshe kwa Yesu, asafishwe vizuri, ili wale bakteria watoke kwenye vile vidonda vinanuka, kitu kinachonuka mpaka mbwa analamba vidonda. Sikia, amekaa pale kaka baba wa watu, amekaa pale. Biblia inatueleza kwamba waziwazi jamaa hajamhurumia kabisa, hajamhurumia. Aliendelea kumwangalia tu, aliendelea kuteseka Lazaro, aliendelea kupita kwenye magumu Lazaro. Lakini Biblia inatueleza kwamba kwa sababu ya umasikini wake, kwa sababu ya changamoto zake, hata leo kuna matajiri wa namna hiyo ambao Mungu amewabariki na wengine labda ni Wakristo kabisa, anawadharau watu ambao maisha yao ya mkono wa biriani mafupi, hawajafika kwenye viwango vya baraka, anawadharau. Hayuko tayari kuwasaidia wenye shida, hayuko tayari kuwasaidia wenye changamoto. Wapendwa, Biblia inatueleza waziwazi kwamba Mungu akikubariki wahudumie na wengine. Formula ya Mungu akikubariki, hicho chakula sio cha kwako na watoto wako. Hiyo ada unaolipia watoto wako, anasoma si fedha school, sio anasoma sijui wapi Tanganyika wapi school, sio na Tanganyika si wapi huko kwenye mashule makubwa kubwa, watu wanasomeshwa mpaka milioni 30 kwa mwaka, mtoto mmoja kwenye shule zile. Ana fedha, yani hata matumizi akitumia haziwezi kuisha. Lakini katika swala la kumsaidia mtoto yatima aliyeachwa na wazazi wake ili amsaidie, anaona kama anapata hasara, anapungukiwa kwa sababu ana roho mbaya. Na wengine wako tayari kusaidia familia. Yeye amefanikiwa, ametenga wadogo zake, labda angeweza kuwasaidia wakatoka kwenye maskini ili wasimsumbue, angalau awape basi hata mtaji wafanye biashara, amewaacha. Sababu ya roho mbaya, selfish, mbinafsi. Tajiri huyu Biblia inatueleza kwamba yeye alikula vinono sana, alinengemeka kwa utajiri sana, lakini Biblia inasema Lazaro akafa. Inawezekana alikufa kwa maumivu ya vidonda, kwa shida alizokuwa nazo, njaa na vidonda vimeoza. Hizo anatembea namna kwenye vidonda, hana mtu wa kumsaidia. Lazaro inawezekana alikataliwa kwenye nyumba zingine, akaona ni afadhali nikikaa kwa tajiri, angalau hata makombo wanaoenda kula mbwa nitakula. Kuna tabia za familia fulani, akija msichana msaidizi wa pale nyumbani, hatuiti msichana wa kazi, msaidizi wa nyumbani. Anakuja dada wa kusaidia, msaidizi pale nyumbani, hawezi kula na bosi, anaambiwa kale wapi? Jikoni. Kuna mahali fulani nilienda, mahali fulani nilipokaa pale, chakula kikaandaliwa. Kilipoandaliwa chakula, nikashangaa yule binti amepakua, ameleta vyakula, ameviweka pale vizuri kweli kweli. Alafu nikauliza, mbona huyu aliyotuletea chakula hayupo? Asema hapana, yeye alishakula saa nyingi. Nikamuuliza yule mama, kwa sababu nilisikia Mungu ananiambia, unayoyasema ni kweli? Akasema hapana mtumishi, yani yeye wanakulaga tuko jikoni. Nikamwambia no. Anao mnasababisha kesho atawapa sumu. Ili akiamua kuwamaliza huko, ametenga chakula chake, akaweka chakula, akaweka poison huko, mnakufa kama kuku. Nikamwambia siwezi kula mpaka aje hapa, kwa sababu tuna utani sana na wale familia. Wakacheka kweli, wakasema fulani njoo, njoo na chakula chako. Acha chakula chako, sahani lete mpya, weka sahani hapo. Soda ilikuwa ya kwako, sema binti, hii ndio soda yako, kunywa. Sasa nenda katafutia mchungaji, nikasema msinunue ya kwangu, hii anywe sawa na mimi nimekunywa. Walijisikia vibaya sana, ikawa ni darasa. Nikamwambia Mungu hapendi. Kwanza mtu anakuandalia chakula, anakupikia, anapakua, anaangalia watoto, yeye wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Hamtriti kama ni mwanae. Hivi mtu anakupikia chakula, anakufulia nguo, anakusaidia watoto wako. Yaani unajua watu wana mapepo ya hatari. Hata hiyo thamani kweli fedha inaweza kafanya kazi. Sina mlipa hela. Weka fedha basi, ambie nini? Ukapike jikoni. Iweke hiyo 160,000 60,000, 70, nenda ukapike 80,000 jikoni. Utaikuta iko pale pale. Si ndio? Lakini angalia thamani ya kutokuthamini mtoto wa mtu. Unajua kuna watu Angalia mtoto wa mtu sio sawa na wa kwake, kama vile hajawahi kuzaliwa. Mtoto anauma, wazazi si mnajua? Kama mtu anajua thamani ya mtoto, hata mtesa binti wa watu, hata mtesa yule kijana kwenye ile kazi anayofanya, atamhesabu ni kama vile alivyopata uchungu wakati anaenda leba. Atafananisha baba, atasema ni sawa na mwanangu wa kike wa kiume, atasema ni mwanangu. Ataangalia thamani ya wazazi, wamekalea kakiwa kachanga mpaka kamekuwa, yani kanateseka, mama anahangaika. Yani kama asingekuwa thamani, mama angemtupa huko na baba yake. Anakuja nyumbani kwa mtu anamfanya mbwa koko, ila watoto wake ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza likisema, sikia mtumishi wa Mungu Lazaro, nikasema sijui ni kifo gani kilimpata akafa. Alipokufa akaenda kifuani mwa baba wa imani Ibrahimu. Ibrahimu ndiye aliyempokea. Biblia inasema alikuwa kifuani mwa Ibrahimu akibembelezwa, akiambiwa mwanangu, umeushinda ulimwengu. Lazaro vidonda havipo tena, Lazaro hanuki tena, Lazaro ananuka marashi ya kimbingu, Lazaro ametakata. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, saa ya tajiri naye ikafika, kafa. Sifa ya tajiri na maskini zinafanana. Tajiri anakufa na maskini anakufa. Hukumu ni ile ile. Huyu tajiri anafika, jambo la kwanza anamwona Lazaro yuko kifuani mwa nani? Mwa mzee Ibrahimu, akiburudishwa, akiambia imekwisha, uliteseka sana duniani, tazama yote yamekuwa mapya. Lazaro mwanangu, umeshafika, nimekupokea mimi baba wa imani, leo nimekupokea. Biblia inasema Lazaro anaburudika tena, anafurahi, vidonda havipo, ana mavazi mapya, ana mwili wa mbinguni. Lile jamaa likaja likamwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu, akaanza kusema, maana alipelekwa kwenye lokapu ya moto wa milele. Akamwona Lazaro kwa mbali, akamfahamu Lazaro na mzee Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, baba wa imani, ninaomba mtume Lazaro. Si alizoea kumtuma? Kule mbinguni hakuna kutumwa tena. Anasema, yaani unajua, anatoka duniani na dharau zile zile, afu anafika mbinguni, Lazaro yuko mahali salama. Anamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro aniletee vimaji kidogo, maana ulimi wangu, yani moyo unaenda mbio, anachomeka na moto wa milele. Bado alikuwa na asili ya utajiri kaondoka nayo, na zile taarifa za kuzungumza commanded voice, mwambie alete maji. Akaambia, sikia nikwambie, ilikuwa ni kule, sio hapa. Lazaro, tunaona Ibrahimu anamwambia kwamba ya ulipokuwa duniani ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unavaa vizuri, ulikuwa na gari nzuri, ulikuwa na kila kitu kizuri, ulikuwa unaburudika kwa sehemu ya duniani. Huyu alikuwa anapata mateso, lakini sasa vimegeuka vice versa. Yeye aliteseka duniani, lakini sasa anamiliki pamoja na mfalme tena milele na milele. Ameshinda ulimwengu, ameshinda ulimwengu, yuko mahali hapa anaburudika. Hebu mwache. Jamaa likaona haitoshi, akasema nina ndugu zangu watano duniani, jehanamu ya moto inatisha, mimi nishakosea tayari, nenda ukawa, naomba unisaidie, tuma mtu kutoka huku akawaambie ndugu zangu watano kwamba jehanamu ya moto ni pabaya, panatisha. Lakini tunaona Ibrahimu anaendelea kumwambia kwamba kama wasiposikilizwa kina Musa na manabii wengine, hata kama nikituma mtu kutoka huko na malaika, hauwezi kusadiki. Kusonja tabia ya mwanadamu.
Ndio maana leo tunaposema habari za wokovu kwa watu wengine, si wote, lakini kuna watu wamebarikiwa, wana utajiri. Neno la Mungu kwao ni ujinga, ni upuuzi. Wanaona kama watu wanaokoka, waliookoka, wanaosali hawana kazi. Sasa watusubiria kina Lazaro huko mbinguni, wamsubirie Lazaro mbinguni. Kwa macho ya damu na nyama anaweza akatesa sana duniani, anaenda mahali pote anaweza kwenda, anaweza kaskazini, kusini, sawa, hiyo hela ni ya kwako, una maamuzi nayo, unaweza kuishi nayo ukafanya na kile. Lakini sikia nikwambie, mwisho wa fedha ni nini? Inaishia duniani, na wewe unaishia duniani, unakuwa ni mali ya udongo, nafsi yako ina mbinguni na roho vinaulizwa, ulifanya nini duniani? Uliweka alama gani? Ulihubiri Injili? Ulipeleka Injili? Ulitoa na sadaka ya Injili? Ulisaidia mjane na yatima? Ulisaidia watumishi wa Mungu? Ulinisapoti kwenye kazi yangu? No. Ulikuwa nini? Nilikuwa nakula bata. Kuna watu wanathamini kwenda kula bata. Siku moja jamaa moja akawa anaumwa sana tumbo sana. Alipoumwa lile tumbo, kumbe alikula bata mwenye mafuta sana. Bata alikuwa na nini? Mafuta. Jamaa tumbo likafanya nini? Tumbo likaharibika. Wenzake wakampeleka hospitali. Walipofika wanamwambia daktari, alikula sana bata jana. Daktari akamwambiaje? Sasa kama alikula bata sana, huyu ni mzuri, weka hela nyingi. Uona hela za kula nini? Bata, mpaka unaumwa nini? Tumbo umevimbiwa. Sasa alielewa bata ni nini? Kula kwa anasa. Kumbe ni bata maskini, bata wa kawaida tu, kala mwenye mafuta, tumbo likaribia. Kwa watu wanaelewa kula bata ni kwamba mtu anaanza kufanya kufuru. Amebarikiwa, anafanya vitu vya anasa, hafanyi kazi ya Mungu, anatumia kwenye anasa. Utamwona kwenye makasino anavuta na shisha, amekaa pale anabadilisha watu wa namna fulani, unajua mwenyewe. Utamwona yuko mahali hapa anafanya hivi na hivi, anaelea kwenye dhambi kwa sababu ya fedha aliyonayo, anafanya uharibifu. Biblia inatueleza wapendwa, Biblia inatueleza waziwazi kwamba huyu jamaa jehanamu ya moto ikamhusu, akahukumiwa katika moto wa milele. Anamwambia, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, sababu ninateswa katika moto huu. Wapendwa, jehanamu ya moto ipo. Leo hizi injili za namna kihubiri, maeneo mengine wanakimbia, hawataki kuambiwa kwamba jehanamu ya moto ipo. Wanataka waambiwe kwamba pokea baraka, pokea magari, pokea majumba, pokea si nini. Sawa, lazima tuvipokee. Biblia inatueleza kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutazidishiwa.
Amen.
Yaani hiyo ndio formula ya Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Naposema ufalme wa Mungu, kukaa kwenye uwepo wa Mungu kila wakati. Usitende dhambi, ishi maisha mema. Huko ndio kutafuta ufalme wa nani? Na mengine utafanya nini? Hata hiyo fedha yako itakuwa na baraka, itasaidia injili, itasaidia mjane, itasaidia yatima, itasaidia wenye shida mbalimbali. Maana katika ulimwengu wa roho, moyoni mwako umewatweka watu katika moyo wako, unawasapoti. Weka alama ili ukumbukwe katika ufalme wa mbinguni kwa sadaka zako unazotoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu amefunga baraka kwa watu baada ya kuona kwamba hawana faida. Ni wachoyo hata kwa Mungu, ni wachoyo kwa mjane na yatima, ni wachoyo kwa ajili ya kutengeneza madhabahu.
Sadaka ya fungu la kumi ni sadaka muhimu sana kwa Mkristo yeyote. Huko ni kumwibia Mungu kutokutoa. Mungu amekupa 50,000, 5,000 sio yako, mpe Mungu. Usione ni ndogo, toa. Mungu amekupa 20,000, shingapi sio yako? 2,000 tu, hata kinyingi. Uone kama utabarikiwa. Umepewa 500,000, shingapi ya Mungu pale? 50,000, mpe. 400,000 yote yako. Umepata 1,000,000, 100,000, 900,000 yote ya kwako. Na katika kutoa kule kunaendelea kumiminika baraka na mafuta yanamiminika kwenye kazi ya mikono ya kwako. Kila utakalolifanya linabarikiwa, maana hakuna parare wala dumadu atakayekula. Katika kumtolea Mungu sadaka, Mungu anafungua maisha yako. Lakini tajiri huyu alikuwa ni mjinga, hata sadaka alikuwa atoe kwa Lazaro. Lazaro ana vidonda vinanuka. Lazaro ameoza, hata kumpata chakula, hata kumsaidia kwa chochote hakuweza kufanya hivyo. Hakuweza kufanya hivyo kwa sababu moyoni mwake alikuwa na roho ya uchoyo ndani yake. Alikuwa amebeba madhabahu ya uchoyo ambayo ilikuwa inatenda kazi ndani yake. Lakini Yesu anatueleza kwamba Mungu akikubariki, tumika na yeye. Tumika na yeye. Toa muda wako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Toa sadaka ya fungu la kumi. Msaidie mjane na yatima. Simama kwenye kusudi la Bwana. Tumika kwa muda wako. Ombea kazi ya Mungu. Ombea watumishi wa Mungu. Huko ndiko kutumika katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hili linaendelea kutueleza kwamba namna ya kuwa mvumilivu. Mvumilivu katika kila hatua ya maisha yako. Kwa sababu Mungu anakupenda sana. Lengo la Mungu ni wewe kubarikiwa. Lengo la Mungu ni wewe kuwa na afya njema. Lengo la Mungu ni wewe kubarikiwa kwenye kazi zako na kuwa na afya njema. Ndio kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Yesu anatueleza namna pia ambavyo alimpenda Lazaro. Tunaona kwamba Lazaro, namna ambavyo pia Yesu alimpenda. Lazaro alifufuliwa na Yesu. Yesu alifanya mambo makubwa sana. Waliokuwa wamefungwa aliwafungua sana, alikuwa ni mfalme wa amani. Mungu huwa anaangalia moyo wa kwako kwamba je, moyoni mwako kuna uchoyo? Anaangalia roho. Unajua hata kama mtu hajapata fedha, tabia ya mtu ni ya mtu tu, roho ya uchoyo iko ndani yake. Mwingine hana fedha lakini roho yake ni nyeupe tu, siku akipata anahudumia watu wengine vizuri tu. Lakini Mungu aliamua wengine kutokuwapa kabisa. Hivi kwa nini hujajiuliza? Kuna wengine anatembea na baskeli, mwingine ana gari, mwingine anakaa chumba kimoja. So siku akipata nyumba hamtapanga. Yaani hamtapanga kwenye ile nyumba, ni kelele mwanzo mwisho. Siku nikiolewa watanitambua. Yaani watanitambua. Haolewi. Mungu anasema upati mume kwanza, tulia. Siku nikiwa na hela, yaani mtaa mzima watajua mimi ni nani. Aha, wanajionyesha, sikupi. Siku nikipata hela, yaani tasuka huo msuko na nguo nitakazovaa na kakiatu mkata mkete. Yaani Mungu anasema sikupi chaka.
Yaani anataka apate kwa kujionyesha kwa nani? Kwa watu, sio kwa ajili ya Mungu. Na watu waliobarikiwa huwa wajionyeshi. Amebarikiwa, utamwona simple tu, hajivuni mali alizo nazo, ila anamshangilia Yesu kwa kile ambacho amempa. Anamshangilia Yesu, ninakushukuru. Mwingine anasema fulani kajenga na mimi najenga, anakwama. Yeye kwa anajenga nyumba, unapoanza ujenzi tu na yeye kakiwanja kamebaki, afu ana hela, anasema ngoja mimi muonyeshe kwamba anajenga. Anajenga na anaishia kwenye tofali la tatu, afu anakwama, afu analala na njaa. Sio muda wake. Yaani anataka afanane na wewe. Kwa nini amejenga? Na mimi ngoja nimuonyeshe kwamba nina uwezo wa kujenga. Kila kitu kinaenda kwenye muda wa Mungu na majira na nyakati. Usifanye kitu kwa sababu ya wivu. Mwingine anasema amenunua gari ya nai, amenunua gari ya 500, mimi nanunua gari ya 800. Aliyepata hasara milioni 300 nani? Wewe. Sasa sio muda wake, si ndio? Kwa anafanya kujilinganisha na watu wengine kwa ajili ya kujionyesha kwamba yeye ni wa thamani kuliko watu wengine, anaweza kufanya makubwa. Lakini ukimzidi makubwa, anaanza kukuchukia, hakusalimii, wanaanza kukuloga, watakuita Freemason. Anajia hela ya Freemason hii huyu. Na wengine watakuwa wanakuja kusalimiwa na ndugu zako, kaka zako, watasema hawa ndio waume zake. Kumbe na watoto mdogo, binamu, marafiki, wataanza maneno kwa sababu wanaona baraka. Mwanadamu hakosi kuwa na sababu. Ukibarikiwa sana ataanza kusema, ataanza kuongea, lakini hajui wewe umetoka wapi na Mungu, umesafa kwa namna gani, umepita kwenye magumu. Yaani hata hiyo hela uliyopata mpaka umejenga au umenunua gari au umefanya hichi na hichi, si na kazi rahisi, umepambana mpaka kimeeleweka. Wao wanachukia mwanadamu. Jifunze kwenye maisha yako. Rafiki yako akibarikiwa au jirani, mbariki Yesu kwa ajili yake. Mungu atarudisha fadhila kwako. Ukiona amejenga ghorofa, tena piga magoti, mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu mtaani kwetu hakujawahi kuwa na ghorofa, hakujawahi kuwa na nyumba nzuri namna hii. Mitaa yetu inaboreka kila siku, inazidi kuwa mizuri. Ninakushukuru. Hata kama nikipita na mgeni wangu nasema huu ndio mtaa wetu Bwana, hapa ni kwa Mr. fulani na hapa ni kwa Mr. fulani. Mungu amewabariki na hapa ndio kwangu, bado naendelea endelea, angalau nifanane na wao. Kwa hiyo mtaa wetu angalia ulivyo mzuri, yani nabarikiwa na hizi nyumba. Lakini mitaani ukijenga watu wanakuchukia, hawataki maendeleo. Wapo wapo. Mwenzako akibarikiwa, muinue Yesu kwa ajili yake. Akinunua gari, piga magoti, muombe lisipate ajali. Kuna mwingine akinunua gari, haka ni kakoroboi tu haka. Unafahamu koroboi ya kijijini wale kwenye spaka, unaweka afu na moshi namna hii, tunachukua majivu afu tunakoroga, tunaandika maandishi karibu, welcome, malizia kwenye nyumba hii. Anakuwa kama wino wa kuandikia kwenye udongo. Lakini nataka nikueleze kwamba katika baraka zako zozote, ukitaka Mungu akuinue na kukubariki, wainue wengine kwanza kwa maombi, kwa sababu Mungu anachukia watu wenye roho ya korosho, kwamba kila akiona kitu, he, kwa nini anajenga? He, kwa nini watoto wake wameenda shule? He, anaweza kulipa ada watoto wote hawa? He, anaweza, yani mtu anakupigia mahesabu mpaka watoto wanaosoma shule, inawezekana wanaenda kwa mkopo, hajui. Unalipaga taratibu huku unaenda kama train. Mara ghafla maneno yanaanza, hawezi kukaa kwenye nyumba hii, huyu atakuwa ni mchawi, ana hela Wameshindwa wao, hujashindwa kwa jina la Yesu. Wameshindwa wao, wewe neema ya Bwana iko ndani yako. Kwanza ni kiroho safi, uko vizuri na Yesu, mmepatana naye, anakupenda na wewe unampenda. Oh, ya masako. Kwa nini Mungu aache kukubariki? Kwa nini Mungu akupite? Mungu hatakuacha, atainua watu kwa ajili ya maisha wako, atainua watu kwa ajili ya watoto wako, atainua watu wa kusapoti njiani, atainua watu. Ule wema wa fadhila ya kwako iliyoko ndani ndio ino produce Mungu awainue watu waje kwako. Ninasema hivi, ngoja nielewe, ule mwonekano wako wa ndani wa kuwabariki wengine, Mungu anaenda kuwainua wengine kwa sababu una baraka, wanakusupport, unavuka. Mwenye roho anakufa na roho yake mbaya kila siku, afu amekonda, anakonda. Simaanishi waliokonda na roho mbaya. Kukonda, nazungumza habari ya kukonda kiroho. Mtu anakaa mwembamba lakini ana afya njema. Na siku hizo nene ni magonjwa tu. Sasa kwa wenzetu zamani Kilimanjaro, ukienda kuoa binti wa Kichaga, kama una kitambi upewe kiti. Ola, kisakari umetoka wapi wewe? Bwana, mbona mshati yenyewe tu imenyoka namna hii? Hana hata kafriji ase. Huyu anaweza kumlisha binti kweli huyu? Yaani suti ukatakiwa angalau ukinyanyuka kidogo hata kama una kitambi cha nini? Cha ugali na mlenda. Mradi tu. Afu unatembea tembea namna hii. Ase Masawe hapa ndio, alafu unafanya fanya. Yaani zile mbwembwe tu za kakitambi nasema huyu ana hela. Ukienda mwembamba anasema la hana kitu. Mpaka waje wagundue. Umechoma nyama, huna shida, kuleni mbuzi watatu, piga hivi, anasema kumbe lina hela ise. Mbona hana kitambi lakini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa kula na wengine pia. Haleluya. Ukibarikiwa wasaidie chakula chako wale pamoja na wewe. Hiyo ndio ibada ya Wakristo na watu waliokoka wanaenda mbinguni. Si kila mkate ni wa kwako, si kila chakula ni cha kwako, au mshahara wote ni wa kwako. Watu wanafikiri ni hivyo. Umepata kazi nzuri, kuna yatima humo ndani lazima apate. Kuna Mlawi mtumishi wa Mungu lazima utoe fungu la kumi. Kuna kusapoti madhabahu ya Bwana ili kanisa lijengwe. Kuna wasaidia, unakutana na mtu ana changamoto, Mungu anakusemesha na kuambia mpe chakula, unamwambia kaa kula shiba. Siku moja nikiwa maeneo ya Mwenge, nikakutana na mama moja na watoto wake wawili. Akaniambia, baba, mimi sijala na wanangu toka jana. Ikiangalia watoto wamechoka na wana njaa. Sasa nikasema kuna watu wengine ndio tabia zao, yani wanaombaomba. Nikaona Mtakatifu ni kweli, asema haijalishi anaombaomba lakini anahitaji chakula. Nenda ukamnunulie chakula. Nikamwambia okay sawa, twende Mlakua maeneo fulani. Nikafika pale nikamwambia mhudumu, wape chakula anachotaka. Mali akasema mimi nataka tu ugali na nataka watoto, anasema nataka ubwabwa, wengine mama ile ugali si na nini. Haya. Wanataka vyakula tu vya kawaida. Wali maharage, nyama, anasema hapana baba, sisi tunatosha, tusikusumbue, hela itakuwa nyingi. Nikamwambia kuleni kuku. Kuleni kuku. Sasa nyie kuku mnashangaa. Nikamwambia yule mhudumu, kata kuku mzima lete hapa. Mnataka chipsi ugali? Asema baba, kwa sababu tujala chipsi, hapana. Tupe tu ubwabwa na huyo kuku. Ubwabwa na mchuzi, kuku akaletwa pale. Nikamwambia unataka nini? Watoto wakapewa juisi, mama akatafuta soda yake akanywa. Wakala chakula, mimi nikiwa pembeni pale naongea nafanya mambo yangu. Baadaye wamemaliza akaja akanishukuru, nikalipa. Nilipolipa wakaja wakanishukuru sana. Nikamwambia mshukuruni Mungu aliye mbinguni. Bado moyoni mwangu Yesu ananiambia toa 30,000 mpe mama huyu. Sikia. Yaani moyoni nasikia furaha Ya kutoa. Uliokuwa unatamani, ya unasikia kitu nakwambia toa, alafu unasikia raha. Si kuna mtu ananielewa kutoa na hiyo kitu. Alafu nasikia moyo wako, asante Yesu. Toa. Kasema okay, nasikia furaha. Mama yule, shika hivi, itakusaidia njiani. Anasema asante mtumishi. Kaanza kuita mtumishi. Oh. Hii naenda kununua chakula, tanunua mchele, tanunua na kitu yaani sitaonekana tena hapa. Naenda natamani hii sasa nitanunua mchele na shilingi ngapi? Afu 20,000 naenda kununua mihogo nianze kukaanga. Nimeomba mtaji hata 20,000 nimekosa. Nikamwambia una idea ya biashara? Sema ndio. Unataka mtaji wako shilingi ngapi? Hii inatosha tu, 10,000 hii tanunua unga, tanunua na dagaa, tutakula siku mbili, tanunua mihogo 20,000 na mafuta kidogo ya kukaangia, nianze biashara. Sitaki kuwatembeza watoto wangu juani, ni matatizo tu baba. Nataka nifanye kazi mwenyewe. Nikaona kumbe ana akili. Roho Mtakatifu akasema kwamba nenda M-Pesa, mpe 80,000. Nikamwambia twende nifuate. Hapo sina, sio kama ninazo, sina. Na Mungu akaniambia toa hela yako yote hiyo 80, na ilikuwa kwenye fedha, kwenye simu. Sasa ikatoka ile ambayo ya kutolea, nikaongezea niliko mfukoni kidogo ya nauli, nikaambia Mungu nishamaliza. Nikaondoka. Njiani nasikia furaha na amani kweli kweli. Kesho yake Mungu akanibariki 2.5 milioni. Formula ya kutoa kwa upendo Mungu anafanya. Wabariki wengine ili Mungu afungue milango ya baraka katika utajiri na baraka nyingi. Ikaenda muda fulani nikakutana naye mahali na watoto wake maeneo ya Manzese. Kapendeza kweli kweli yule mama. Nikamwambia nikumbuka mimi? Akasema hapana. Nikamwambia ni mtu yule. Anasema huwezi kuamini mtumishi, ile biashara nilifanikiwa. Sasa hivi napika mama ntilie, nina wasichana wa kazi, na hapa na chumba kizuri, nimeshanunua na kiwanja. Baada alienda miaka 3, miaka 4 na kuja kumkumbuka. Nimenunua kiwanja cha Nika, nimeshaanza kujenga. Nina sehemu ya mgahawa wa kutosha, napika supu asubuhi nzuri, mchana chakula kizuri, jioni supu nzuri, watu wamejaa kama wote, watoto wanasoma vizuri, nina furaha, nina amani. Anasema ni kwa mbegu yako ile uliyoipanda siku ile, sikuongeza mtaji. Nilikuwa nasemaga kila siku, yani yule baba atakuja nimuone wapi? Maana fedha yake ilikuwa ina baraka, kila nilofanya lilienda mpaka leo. Mpaka leo anaendelea vizuri na maisha yake. Shangilia Bwana Yesu. Hiyo ndio formula ya kumtolea Mungu. Usiwe tajiri mjinga kama Lazaro. Kama nani? Tajiri yule. Lazaro alikuwa ni baba mzuri sana, lakini Lazaro alikuwa ni mtu mwema. Mwili wake alikuwa na vidonda, mbwa alikuwa na mlamba. Tajiri hakuona kitu. Amefika mbinguni, anamwambia mtume Lazaro. Lazaro hatumiki tena, Lazaro ni bosi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Basi siku ya leo tutaendelea kuomba tunapofika mwisho wa neno hili lenye baraka. Mwambie Mungu akupe heshima na utajiri kwako. Mwambie Mungu nipe heshima na nini? Na utajiri na afya njema. Ukiwa na fedha utafanya kazi ya Mungu. Ukiwa na fedha utaomba sawa sawa. Usipokuwa ndani ya mfukoni dishi litayumba tu. Hata kama una upako kiasi gani utayeyuka. I'm telling you my friend, nakwambia ukweli. Lakini hela ikiwepo mfukoni, akili wapi? Yesu, fedha na mbinguni. Sasa tafuta fedha umtumikie Mungu, sio tafuta fedha uponde mali. Tafuta fedha umtumikie Mungu. Fedha inaitwa. Kuna watu wamefunga milango ya utajiri. Umefungiwa na komeo ili usije ukafanikiwa. Wameenda kwa miungu, wamefunga maisha ya kwako.
Wamefunga usije ukabarikiwa, wamefunga usije ukawa na biashara kubwa ikakupa heshima. Ita utajiri, vinatoka kwa Bwana. Ita. Unajua watu wengi wanajua ni kuomba. Kuna wakati ita. Yeremia 3, Yeremia 33:3. Niite. Nami nitakuonyesha na usio kwa kumuita. Sio prayers. Don't prayers. Sawa, unaweza kwa pray. Lakini sema call Jesus. Ita. Yesu nakuita. Ewe hela yangu, biashara yangu, naita hela yangu, utajiri wangu, baraka zangu, afya yangu ninaita, kila kitu nakiita. Unaendelea kuita. Watu wengi, Baba naomba nisikie, Baba naomba nisikie, si unajua naopita kwenye magumu na hizo ni ngonjera. Kuna wakati Mungu hataki mashairi, anataka kwa sababu yeye, wewe ni mtoto wa Mungu, mwambie ninakuita Baba, nipe. Acha ngonjera za maombi, ita Yesu akuhudumie. Acha ngonjera za maombi, nenda kwa uhakika, mwambie Baba, si unajua napita kwenye magumu, unajua hela imekaa ndivyo sivyo, hebu nipe. Ukijua hiyo formula utabarikiwa sana. Wala usizunguke njia ya kutafuta nini. Wewe nenda ukamwita Yesu, naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Simama tuombe kwa ajili yako sasa. Wangapi wanahitaji kubarikiwa kwenye utajiri na heshima? Utajiri sio dhambi. Namtumikia Mungu ukiwa na hela mfukoni, akili inakaa sawa. Swalio likisoma hata network inasoma ise. Siku moja nikiwa kwenye daladala, nikiwa kwenye gari yangu naendesha, kwenye daladala utaona watu wameshika hivi. Na siku na wakati unashikaga hivi nini, umesimama hujakaa kwenye seat au kaa kwenye seat, afu watu kwenye private magari madogo pembeni wana, yani hao, yani ukiangalia abiria walioko kwenye basi wanapoangalia gari ndogo kwa huruma, anawaza na mimi labda gari ingeenda nisingesimama kituoni, hao alipataje hela akanunua gari? Anaangalia pembeni, yaani unaona kabisa wanahitaji. Mwambie Bwana Yesu, nipe usafiri wangu, nipe utajiri wangu. Nyosha mkono wako sasa, naomba umeweka mikono chini, nani anakupa? Nyosha, uwe tayari. Sema, Bwana Yesu, ninaomba baraka zangu, ninaomba utajiri wangu, ninaomba kibali cha utajiri na heshima kutoka kwako. Ninaomba damu yako Yesu ikaniponye sasa, ikanifungue sasa. Sema pepo la ufukara, sema tena pepo la ufukara, achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia baraka zangu, achia afya yangu. Kila pepo la ufukara ambalo linanifuatilia, achia maisha yangu. Omba, achia maisha yangu. Sema kila roho ya masikini iliyotumwa kwenye familia, kama ni ya kurithi, kwa sababu baba yangu alipita kwenye nyumba ya masikini, eti na mimi nipite huko. Siku ya leo ninakataa, ninakataa, ninakataa matambiko na uganga uliofanyika na umasikini uliofanyika kwenye nyumba ya baba yangu, maana tulinenewa hatutafanikiwa wala hatutainuka tena. Damu yako Yesu ikanene mema. Sema damu yako Yesu. Sema mimi nitakuwa mbegu katika familia itakaoota na kuchanua na kuvuna baraka zote, ili nifanye kazi yako kwa kuachilia sadaka, ili nipeleke injili kwa fedha yangu mwenyewe, ili nisaidie wajane na yatima na watu wa nyumbani kwetu, ili niwasaidie. Ninaomba baraka za utajiri, ninaomba baraka za fedha na kazi nzuri. Sema Yesu nisaidie, ninakuita kuanzia sasa. Na wewe sema, miungu yoyote mliokamata maisha yangu, achia maisha yangu. Miungu yoyote achia maisha yangu. Miungu ya ufukara isiyotaka niendelee, achia maisha yangu. Endelea kuomba. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu yale unahitaji Yesu atende. Tunapeleka sadaka ya damu ya mwana kondoo. Kila miungu, kila madhabahu inayokamata maisha.
Yako iliyokamata baraka zetu, tunapeleka sadaka ya damu ya Yesu. Toka roho ya uharibifu, toka roho ya magonjwa, toka magonjwa, toka mateso, toka kila roho. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Kila roho yoyote iliyotumwa usifanikiwe, ikemee, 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 ikemee hiyo roho, kemea hayo mapepo yanayofuatilia maisha yako, ukabarikiwe. Waliokudharau, waliokuona wewe ni mtu yule mwingine, tunaalika hizo baraka za roho. Wengine wana baraka Bwana Yesu, lakini miungu imezuia baraka, miungu imezuia hiyo nyumba, miungu imezuia hiyo biashara, miungu imezuia hiyo ndoa na kazi. Ninaachilia damu ya Yesu ikapige hiyo miungu, ikapige hiyo miungu, ikapige hizo madhabahu. Damu yako Yesu ikapige hizo madhabahu, ikapige hizo miungu ambayo inafuata maisha yako, ikapige miungu iliyokamata elimu, miungu ya magonjwa, magonjwa ya kurithi kwenye familia. Toka machie, toka machie, kemea kila uchafu wote. Kama ni magonjwa, ni mateso, wanakufaga kabla ya wakati. Piga roho za mauti, piga mauti ya kiuchumi, piga mauti ya kiroho. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Enda mpaka kijijini kwenu, huko ulikozaliwa. Kataa umaskini wa nyumba ya baba yako. Na kuna maneno ulinenewa kwamba utakaofanikiwe, yale maneno aliyokunenea, kila roho iachie. Ewe pepo mchafu, ewe nguvu za giza, mwachie, mwachie. Damu ya Yesu, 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 ikapite mpaka chumbani kwako, ikapite kwenye kijiji ulikozaliwa, iende kwenye siku na tarehe ya kuzaliwa kwako. Komboa tarehe ya kuzaliwa, komboa yule mkunga aliyekupokea, komboa siku za miaka yako. Wamekuwekea prolong ya kuteseka miaka yote. Anza kukomboa siku ya tarehe, ombea siku yako ya kuzaliwa. Ulipozaliwa, kama unakumbuka siku ya kuzaliwa, anza kuikomboa. Siku ulipozaliwa tu wakasema atakuwa fukara, atakuwa mtumwa, atateseka mwanzo mwisho. Kuna watu wamekulea, umelelewa na watu wengi, ulipokuwa ulilelewa na watu wengi, wengine walikubeba wakakunenea mabaya. Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kila kwenye tarehe na muda, kwenye tarehe na muda, kwenye tarehe na muda, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta tarehe na muda waliozaliwa watoto wako. Siku alipozaliwa mwingine alipokelewa na miungu na mizimu. Leo nakomboa tarehe yako na wakunga waliokupokea na kitovu cha uchanga na nywele za uchanga. Oh, ya masaka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya ukombozi ikanene mema. Haya ni malango yanayozuia baraka zako. Ulipozaliwa kitovu chako kilienda wapi? Nywele za uchanga zilienda wapi? Peleka damu ya Yesu. Oya karia masaka, oya mashana ya masaka, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu Kristo ipite. Haya mateso ya kwa chini, haya mateso ya kwa chini, haya mateso ya kwa chini, hizo mauti ziondoke, hayo mauti ya kuondoke, hayo mauti yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaachilia baraka za roho na za mwilini, ninaachilia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Ninajiumbie ubariki, jiumbie, jiumbie maisha mema. Tunakataa mauti kwenye familia zetu na magonjwa. Tunapeleka damu ya Yesu ikavunje magonjwa. Tunapeleka damu ya Yesu ikavunje magonjwa. Tunapeleka damu ya Yesu ikavunje magonjwa. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya ushindi ikavunje magonjwa yote, ikavunje magonjwa yote, ikavunje mauti zote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inavunja maagano ya magonjwa na mauti. Mauti aliyoiandaa inavunjika, inavunjika hiyo mauti ya kiuchumi, mauti ya kiroho. Peleka damu ya Yesu ikaleta tajiri na heshima. Damu ya Yesu, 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 damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari.
Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari ikanene mema. Ria mashanda ria masaka. Tunafunga mauti kwa watoto wetu. Piga magonjwa kwa watoto wako, piga magonjwa kwenye yote, piga magonjwa na mauti, piga magonjwa na mauti, piga mauti ya kuzimu, piga kwa damu ya thamani, piga hiyo mauti, piga hiyo mauti, piga hiyo mauti, piga hiyo mauti iliyoandaliwa, mauti ya kufilisika, mauti ya kufa mwili, mauti ya kuzikwa, piga mauti kwenye nyumba. Hautatajwa msiba wala mauti haitatajwa kwenye hema ya nyumba yako. Kwa damu ya Yesu tunapiga mapepo yote kwenye hewa, kwenye ardhi, mapepo yaliyotumwa ili yakutese. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo miungu iliyosimama, wanateseka mpaka watoto. Baba ameteseka naye anapita kwenye magumu. Ewe roho ya ufukara na masikini, toka hilo pepo, toka, toka, achia biashara, toka, achia ujenzi, toka, achia kiwanja, toka kila mateso. Oria mashanda ya mashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana. Oria boshanda ya masaka, oria bosaka riabo. Yesu, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, hudumia kila nafsi iliyoko mahali hapa, hudumia kila nafsi iliyoko mahali hapa, hudumia kila nafsi iliyoko mahali hapa, hudumia kila nafsi iliyoko mahali hapa. Yesu, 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 Yesu riabosaka, Yesu riabo, Yesu Kristo, pita na uwezo wako, pita kwenye shida alizo nazo, pita kwenye changamoto zake. Damu yako ishikanene mema, damu yako ishikanene mema, damu yako ishikanene mema, damu yako ishikanene mema. Pokea baraka rabo, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea kuinuliwa tena, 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 pokea kuinuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya Bwana mabwana ikakae ndani yako. Hiyo neema ya Bwana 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 ikakae ndani yako kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, ongeza muziki. Nyosha mkono wako. Kuna kitu Mungu anafanya sahihi. Tulia tu, tulia. Yes Lord, ndio Bwana. Kwa mengi atakutendea. Yeye ni mwaminifu kwenye maisha yako. Atatenda sasa, atatenda sasa, atatenda sasa, atatenda sasa, atatenda sasa, anatenda sasa, atatenda sasa. Bwana wa mabwana anatenda kwenye maisha yako. Ninaona malaika wanapanda na kushuka, ninaona malaika wanapanda na kushuka, wanaleta hizo baraka, wanaleta hiyo biashara, wanaleta huo mtaji, wanaleta hizo fedha. Mimi nitaimba. Yes, hapo tutaimba kabisa kabisa,
Nijapoteswa kabisa, kwako nitaimba.
tutavuka.
Nijapodharauliwa, kwako nitaimba.
Yes. Oriabosakarabo. Oriabasakariabo. Rikarabosa. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Ora basaka. Asante Bwana. Asante Mfalme. Amen.